Kwa sasa hivi tunafanya kwa kiasi kikubwa sana kwa masoko ya nje. Soko letu kubwa ni Kenya, ambako tunauza unga wa mahindi kwa wingi sana, tunauza mchele kwa wingi sana. Kwa mfano sasa hivi kiwanda chetu cha Arusha kinasagishia kampuni mbili za Kenya. Twiga Kenya ambayo ni kampuni kubwa sana ya usambazaji, distributor mkubwa sana. Alafu kuna kampuni nyingine inaitwa mkurugenzi? Maesa. Kwa hiyo unaona kiwanda chetu kinafanya kazi masaa 24, hata kama sisi sio bidhaa zetu wenyewe, lakini wale tunawasagishia. Wanachofanya wale wamekuja Tanzania wakanunua mahindi, alafu wanaleta kwenye kiwanda chetu, sisi tunawasagishia, tunapaki wanavyotaka, alafu tunapeleka Twiga Kenya. Twiga Kenya. Lakini Rwanda tunauza sana unga mahindi, lakini tunauza sana mchele. Rwanda na Uganda na Burundi. Tuna kiwanda pale Mwanza kina uwezo wa kuchakata tani 96 kwa siku. Na tumekuwa tunapata wateja mpaka tunashindwa kutoka kwenye nchi hizi. Lakini pia tunapeleka bidhaa ambazo zimeongezewa thamani nchi kama za Sudani ya Kusini, tunapeleka pia nchi ya Kongo. Tumefungua kituo pale Kigoma, ambapo pale Kigoma Wakongomani wanavuka ziwa Tanganyika, wanakuja pale Kigoma na wananunua. Tumeweka depot kubwa sana pale Kigoma. Lakini pia tumeweka depot Rusumo kwa ajili ya Wanyarwanda. Kwa hiyo Wanyarwanda wanakuja tu pale wananunua pale. Kwa hiyo mbinu yetu ni kuweka depot kwenye kila sehemu za mpaka, ambapo sasa hawa wenzetu majirani zetu wanakuja moja kwa moja na kununua. Kwa hiyo soko la nje tunafanya kwa kiasi kikubwa sana na Afrika ya Mashariki. Na kwa uchache tunapeleka korosho Uturuki, lakini pia tunapeleka Kuwaiti na nchi nyingine za Uarabuni kwa upande wa korosho. Lakini pia kwa kupitia shirika la chakula la dunia WFP tunauza mtama sana ambao wanapeleka nchi mbalimbali, Ethiopia, wanapeleka Sudani ya Kusini. Hata sasa hivi tuna mtama mwingi ambao tayari wanapaki kwenye magari yao na kupeleka. Kwa hiyo kwa upande wa masoko ya nje tumekuwa nayo na tunaendelea kupanuka. Mwaka huu wa fedha ambao umeisha Juni, tulifanya utafiti mwingi sana wa masoko. Tulitembelea nchi za Kenya, Burundi, Rwanda, Komoro, Zimbabwe, DRC, Sudan ya Kusini, lakini pia tulienda Expo, ile Dubai Expo. Tulienda kule na kule tumepata connection nyingi sana za kibiashara. Na tunaendelea kutafuta masoko na kujenga network ya masoko huko nje ili kwamba tupate masoko makubwa, alafu tunakuja tunawaletea taarifa wakulima. Tunapoenda kwenye masoko tunaleta taarifa kwamba jamani, kinachotakiwa kwenye soko ni hiki. Ukisikia watu wa China wanataka maharage ya soya, wanataka maharage ya soya ya aina gani? Kwa hiyo tunaleta taarifa kwa wakulima, wanalima kile ambacho soko linataka, alafu sasa wakati wa kuvuna sisi tunanunua na kwenda kuuza huko nje. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunatekeleza sera ya masoko na tunashirikiana na mabalozi. Unajua serikali yetu ina demokrasia ya uchumi. Kwa hiyo mabalozi wamekuwa ndio senta kubwa sana ya kutusaidia kupata taarifa, lakini pia kufanya uchunguzi. Wakati mwingine tunapata wanunuzi kutoka nje huko. Sasa unawasiliana kwa mtandao, unawasiliana kwa simu, mtu hujawahi kumuona, hujui kama hilo shirika la mfukoni au kweli lipo. Kwa hiyo tunawatumia mabalozi kufanya upekuzi. Wanafanya upekuzi, wanatuletea taarifa na sisi tunafanya biashara tukiwa na taarifa za uhakika. Mazao ambayo tunauza sana nchi za nje hapa, bidhaa kubwa ambayo tunauza sana sisi nchi za nje ni mahindi, unga wa mahindi wa dona na sembe. Lakini pia tumeanza kuuza sana mchele na mtama mweupe. Haya ndio mazao ambayo tunauza kwa wingi sana. Tumeanza pia kuuza soya, lakini mahindi, unga wa mahindi kwa maana dona na sembe na mchele ndio biashara yetu kubwa ambayo tunauza nchi za nje.